Sasa aisee Sambuga, unajua mimi nashangaa kitu kimoja. Umekuwa mtu wa kukimbia kimbia. Muda mwingine nikisema labda tionane kwenye kahawa hationani. Hauji ukisema kwamba huyo huniungishe kahawa, inabaki na wale wazee tu, ule mzee nani yule aitwa mzee Mbaru, lakini wewe huonekani. Shida nini ndugu yangu?
Msambaa, sasa hivi mambo mengi sana. Hizi siku mbili tatu niko busy kiukweli.
Hata ndugu yangu, mambo mengi ya nini? Hata Mwenyezi Mungu anasema usiwe bize sana, uwe mtu wa kuzungumza na wenzako. Sasa wewe kama huna shida unaniambia bwana, ndugu yangu we Msambaa, mimi nina tatizo, sinakusaidia tu. Hana nicheka. Sasa nimekuwa kituko sasa. Toi,
Waswahili wanasema hivi, kichaa anachekesha akiwa sio ndugu yako,
unamaanisha nini?
ila akiwa ndugu yako huwezi kumcheka. Kwa matatizo ambayo nayapitia mimi, kwa sababu wewe hujui, ndio maana unaongea hivi.
Sasa si ndio unaniambia tena Msambaa, mimi napitia changamoto moja mbili tatu, shida iko wapi?
Ah,
Wanjeka sasa. Haya, mimi nachekesha, mmekuwa toi sasa.
karibu.
Asante za saizi.
Safi.
Hata tena ni hakushitishi usiku wa manane, tembea uone. Eh bwana, tutaonana, tutaonana maskani.
Kwa hiyo ndo naondoka. Karibu ukae. Karibu shemeji yangu.
Asante.
Unaweza kukaa.
Habari za hapo?
Safi, sijui kwa kutoka hapo.
Nashukuru. Shemeji, mimi nimekuja, niko na mazungumzo kidogo na wewe.
Sawa, unaweza kaongea.
Shemeji, lengo langu la kuja hapa ni kukuambia kama mimi mjamzito.
Hongera. Hilo jambo la heri. Maana Waswahili wanasema mtu anavuna alichopanda.
Asante. Lakini lengo langu kubwa la kuja hapa nilikuwa nataka uende ukamwambie Ndondele kama mimi ni mjamzito.